Ndo aanze kuscout wachezaji gani wanawahitaji. Walilifanya hilo before, wakaongeza wachezaji kwenye kikosi. Mimi Azam FC ni timu ambayo hata msimu uliopita nilisema Azam FC Tanzania hii ndio timu ambayo inaweza ikasimama ikajipiga kifua hadharani ikasema ina mawinga wazuri kuliko timu yoyote Tanzania.
Ndio.
Azam FC msimu unaokuja wao kuwa na mawinga mazuri haiwezi kuwa story tena. Sasa hivi Azam FC tunaitegemea kuiona timu ambayo itaenda kuwa na mshambuliaji anayesaidia timu kupata matokeo, itaenda kuwa na viungo ambao safari hii wanapush zaidi timu kupata matokeo. Msimu uliopita Azam FC licha ya kwamba wamaliza wa pili kwenye ligi, lakini walikuwa na performance nzuri kwenye msimu ule. Na ninaweza kusema ukitoa msimu ambao Azam FC wamekuwa mabingwa wa ligi, basi msimu mwingine ambao Azam FC wamekuwa na performance nzuri kwenye ligi, mimi naweza kusema ni msimu uliopita, kwa sababu ya kumaintain hiyo status ya kucheza finali ya FA, lakini pia kucheza kumaliza wa pili kwenye msimamo wa ligi. Ukiangalia wakati kombe la FA limerejeshwa nchini Tanzania, ilikuwa mwaka 2015 nafikiri au 16, Azam FC alicheza finali na Young Africans akafungwa kwa Mkapa hapo. Lakini kwenye ligi performance yao ilikuwaje? Ilikuwa hairidhishi sana kama ukilinganisha na msimu uliopita. Kwa mimi kwa Azam FC maboresho hao wafanya ya kikosi, naiona Azam FC msimu ujao inaenda kuwa timu tishio. Na sehemu ambayo Azam FC ilikuwa binafsi naiona bado na madhaifu ilikuwa ni eneo lao la ulinzi, hususan kwa mabeki wa kati. Introduction ya wachezaji wengine wa kigeni, na hapo amezungumza kuna beki mwingine anaongezeka yuko njiani kuja. Tafsiri yake Azam wanaenda kuliboresha eneo lao la ulinzi. Nafikiri watu wamekuwa wanaitwa Azam mapema kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu wameona baada ya kucheza na Peri ya Rwanda kama watafanikiwa kupita watakutana na Pyramid ya Misri. Lakini mimi ninaamini Azam FC kama watajiandaa vizuri na kwa kikosi ambacho wanakitengeneza kwa sasa.
Mchezaji kadhaa ataondoka. Mchezaji mfano kama Kipre tayari walikuwa washaliona kwamba huyu anaweza kuondoka. Wachezaji ambao wameweza kuwaondoa walikuwa wameshaliandaa mapema, lakini kuna maeneo ambayo tayari alikuwa ameshaona kwamba kuna mianya ambayo ni ya kuziba. Kwa mfano kwenye eneo la ushambuliaji ambalo wamekuja kulitibu mapema kabisa, kumweka Blanco pamoja na Adamu haraka sana, imeweza kuonesha ni jinsi gani ambavyo amekuwa na uharaka wa kufanya mabadiliko ya kikosi. Lakini hata baada ya kufanya hivyo wamekwenda wameanza pre-season yao wakianzia pale Zanzibar, sasa wamekwenda Morocco. Ina maana wako pamoja. Kwanza kabisa ni timu ambayo benchi lao la ufundi wamekuwa nalo kwa muda sasa, ina maana wanaelewa na vizuri na wachezaji, lakini pia wamejitahidi kubakisha wachezaji ambao wamefanya vizuri, ukiachilia mbali kuweza kumuondoa Kipre. Kuna nyakati ambazo inakulazimu uweze kufanya biashara, lakini mpaka sasa hawajaondoa wachezaji wengi na wachezaji ambao wamewaingiza sio wengi, maeneo tu madogo madogo muhimu. Kwa hiyo mimi naamini kwenye pre-season na wamekuwa na muda kidogo wa kutosha ambao unaweza ukawasaidia wao kujiandaa vilivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi naamini kuna kitu cha ziada ambacho wanakwenda kukipata. Unajua, ingekuwa ni ngumu kama ingekuwa kikosi wameshafwa kikosi, mwalimu anahitaji kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwaunganisha, lakini it's a matter of kuinstall vitu vichache vichache ndani ya wachezaji ambavyo vilikuwa vinakosekana, kutengeneza rhythm ya team, namna gani ambavyo wanaweza wakadefend, namna gani ambavyo wanaweza wakapossess, namna gani ambavyo wanaweza wakafanya transition, kwamba tulikuwa tuna defend, sasa inabidi tuende kushambulia, ni kwa kasi au ni kufanya build up, lakini pia namna gani kuweza kuunganisha safu yake ya ushambuliaji. Hapo kidogo ndo panaweza pakawa na utata, kwa sababu msimu umekamilika, msimu uliokamilika mwishoni kabisa hapa karibu duru zima la mwisho walikuwa hawachezi na mshambuliaji asilia, kwa maana ya kwamba typical number 9 walikuwa hawana fox in the box. Kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wanajikuta wanatumia zaidi flanks, wachezaji wanaotokea pembeni, Kipre pamoja na Jibril Sillah, lakini pia wanatumia na mtu ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji wa mwisho Faisal Salum ambaye alikuwa bora na kuweza kufunga mabao mengi, au sometime wanatumia false number 9. Kipre kuna kipindi alikuwa anakaa pale kama mchezo wa Namungo, lakini Ayub Ruben Lianga alikuwa anakaa pale, ila walikuwa wafanye kwa ubora huo. Kwa hiyo ndio eneo ambalo mwalimu inabidi ahakikishe anawasaidia hawa vijana ambao wako kwenye eneo la mwisho, Blanco pamoja na Adamu Adam. Mchezo uliopita wameweza kucooperate vizuri ambao dhidi ya JKU, Azam anashinda mabao 4-0. Lile bao ambalo limetokana na mkwaju wa penalty, Blanco anatoa assist kumpatia Adamu Adamu ambaye alikuwa amesprint anakwenda kupokea mpira ule ndani ya box, anachezewa madhambi, penalty anakwenda kupiga Blanco. Mabao yote ambayo amepatikana Blanco amehusika. Kama sio assist ameweza kufunga bao. Kwa hiyo Kuna kitu cha ziada ambacho kilionekana, lakini hiyo ni dhidi ya timu ambayo ilikuwa kwenye low block. Tunataka kuja kuona je, wakicheza dhidi ya timu ambayo na wao wanakuja kuwalazimisha wabaki nyuma, je wataweza ku open up? Kwa hiyo vitu hivyo mwalimu akiweza kuviona ni vichache na kuvifanyia kazi, ni kati ya timu ambayo inaweza ikalipwa pakubwa na pre-season ambayo wanaifanya na kuja kuwa na msimu ulio bora, kwa sababu ni swala tu la kuongeza kidogo kwenye ile ambayo wamefanya msimu uliopita. Kibaya ni kwamba walichokifanya msimu uliopita kinawadai pakubwa. Yaani mimi nategemea Azam, yes of course, mimi hata kama akiwa nafasi ya pili sio mbaya. Kwa hiyo inabidi apambane hakikisha kwamba walau anafika nafasi ya pili au kuwa bingwa. Lakini kwenye swala la FA inabidi kwa vyovyote vile aweze kutoa ubingwa wa FA, kwa sababu misimu miwili mfululizo amekuwa akicheza fainali. Huwezi ukawa tu ni mtu wa kucheza fainali. Kwa hiyo kuna timu ambazo zimekuwa zikipitia milolongo hiyo, sio Azam. Azam na expect kwamba umeingia mara ya kwanza, umeingia mara ya pili, ukipata nafasi ya kufika fainali ambayo ni must msimu uliopita, then inabidi uwe bingwa. Kwa hiyo anadaiwa pakubwa ukilinganisha na msimu uliopita. Deni jingine alilokuwa nalo, amekuwa mara nyingi akitolewa kwenye hizi preliminary rounds hizi anaposhiriki kwenye CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kwa sasa hivi yuko CAF Champions League. Anahitaji kufanya kila analoweza kuweza kufika walau hatua ya makundi. Kwa hiyo nachoona kinaweza kikamcost ni deni kubwa ambalo amekuwa nalo ukilinganisha na misimu iliyopita. Lakini yes of course ana uwezo wa kustand na kuweza kufanya vizuri msimu ujao kwa maandalizi ambayo amekuwa nayo kuanzia kwenye pre-season.
Kwa namna ambavyo Chisano JR anasema kwamba moja kati ya timu ambazo zilikuwa bora katika eneo la winga ni Azam FC, akimzungumzia Jibril Sillah huku alafu kule yuko Kipre JR. Lakini leo hii hakuna Kipre JR, Jibril Sillah yupo, kaongezwa mtu mwingine hapo pembeni. Lutengano Cheo, unafikiri Azam itakuja kwa makali kama yale ya msimu uliomalizika? Kukosekana kwa Kipre, moja kati ya wachezaji ambao kwanza ni anaongoza kwa assist katika kikosi cha Azam FC.
Ndio. Kukosekana kwake kunaweza kukawa na impact kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye ameshakwisha kuonyesha, yani hiyo haina doubt, hata ingekuwaje lazima pengo lake liweze kuonekana. Hata kama mchezaji ambaye anakuja anaweza akafanya kitu cha ziada, lakini sitarajii kama anaweza akawa na msimu wa kwanza kabisa akafanya kama ambavyo alimaliza Kipre kwenye msimu uliomalizika. Anaweza akawa na kiwango hicho na labda anaweza akaja kufanya zaidi hata ya kile ambacho Kipre alikifanya, lakini kwenye msimu wake wa kwanza kabisa akaanza na muendelezo wa kwa maana ya pale ambapo Azam aliishia msimu uliopita, inaweza ikawa ni ngumu sana kwake. Lakini kwa namna ambavyo mimi nimemtizama kwenye michezo miwili na mazoezini alivyokuwa anacheza, ni mchezaji ambaye wana utofauti mdogo sana na Kipre. Kipre yeye alikuwa akiwa na mpira ndiye anakuwa kasi, yani anakuwa na kasi kubwa kwenye kudribble mpira, alafu alikuwa na dribble. Kuna kitu fulani Chisano aliwahi kuniambia, unapocheza ukiwa kama winga kuna namna mbili za kudribble mpira. Kuna kudribble mpira kwa hatua fupi fupi kama ambavyo anadribble Messi vile.
Unakuwa kuna karibu hapa.
Yani mpira anaweka uvunguni kwenye miguu pale, ukimwangusha ama ukitaka kuchukua mpira ni lazima umchezee kwanza yeye foul ndio uchukue mpira. Lakini kuna dribble nyingine ya mchezaji ana dribble kwa hatua ndefu, yani anausukuma mpira alafu anataka mkimbie muende kwa pamoja.
Anautanguliza.
Sasa kama una speed atakushinda. Sasa Kipre alikuwa anafanya hayo mambo yote mawili kwa wakati mmoja. Ana huo uwezo wa kudribble mpira kwa hatua fupi fupi na ana huo uwezo wa kudribble kwa hatua ndefu kwenye eneo ambalo anaona kabisa hapa kuna uwazi, nikiweka mpira pale tukikimbia tunaweza. Lakini Tiesse ni miongoni mwa wachezaji ambao dribble yake haina kasi, lakini ana uhakika wa mpira ambao anaenda nao.
Anauficha.
Yes, ehe. Sasa ukiangalia kwenye hicho kitu cha Azam FC, Sillah yeye ana dribble mpira kwa hatua ndefu, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wepesi sana kwenye kugeuka. Yaani anaweza ka dribble pale ukategemea anakimbia afu hapo hapo akageuka kwa wakati huo. Na kwenye kugeuka kwake kila anapogeuka ana tempo. Lazima ajaribishe kupiga golini, angalie kuna golikipa alikuwa sawa au vipi. Kwa hiyo huwa anakuwa na hivyo na hiyo tabia, na ndio maana ukiangalia Kipre ana assist nyingi na ana goli nyingi.
Ndio.
Lakini ukimwangalia yeye Sillah ana assist chache, ana goli nyingi kidogo.
Jibril.
Kwa hiyo kulikuwa na huo utofauti wao. Sasa kwa Tiesse tutasubiri sasa kuangalia atakuwa na muendelezo gani ama atakuwa na product ipi, kwa maana ya kwamba anatengeneza sana au anafunga sana. Lakini ukija kuangalia pia Azam ina mawinga wengine ambao walikuwa wanategemea kwenye kikosi chao, ijapokuwa walikuwa hawana production ya zaidi ya goli 5 ama assist 5 kwenye msimu mmoja.
Lakini bado ndio wachezaji ambao walikuwa wanatoa backup, kwa sababu Kipre michezo mingi sana alikuwa anacheza takriban dakika 70 mpaka 80 na kitu hivi, ni lazima alikuwa anatolewa mwishoni kabisa. Kwa sababu ya hiyo alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kwenye hiyo kufanya, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao kama nilivyozungumza na dribble kidogo, kwa alikuwa anafanyiwa sana madhambi, na ndio maana ukiangalia inafika muda hadi yeye mwenyewe anachoka, amecheza hapo ameangushwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakisubiri kwa timu ya Azam FC, lakini still naiona nafasi yao ya kuendelea kumaintain kuwa timu ambayo ina wings nzuri, kwa sababu mpaka hivi sasa timu ambayo inafukuzana nayo walau kwenye kusajili mawinga. Nimeona Simba tu wameingiza mawinga, lakini Yanga bado hawajaingiza hao mawinga ambao wanaweza au tunazungumzia ni kutokana pia na mfumo labda wa mwalimu. Yanga sio timu ambayo kwa misimu hii miwili mitatu wametumia sana mawinga. Wanatumia eneo la katikati. Kwa hiyo nasubiri kuona kitu gani cha ziada ambacho kitakuja kwenye huu msimu wa ligi.
Sawa.
Nimekumbuka Tuisila bwana alikuwa anasema natupa mpira afu twende tushindane.
Anaufuata tushindane. Babu nani yule alikuwepo Simba Onyango, pumzi ilikuwa inakata.
Onyango.
Kupima vitu.
Cheo nani ulihema kwa nini? Kwa mazuri ambayo amezungumza Lutengano Cheo, au kuna kitu nataka kusema?
No, kwenye style ya kucheza ya winga ndio amehusisha timu tofauti. Kwa mfano ukiangalia aina ya uchezaji wa Young Africans, wao timu haiwatumii sana mawinga. Kwa tangu nimemwona Gamondi amekuja kwenye flanks hatumii mawinga, anatumia zaidi fullbacks ambao kwenye formation ya Young Africans wakiwa wanashambulia, wale wachezaji ambao wanacheza kama mabeki wa kulia na kushoto wakiwa wanaakti kama wingback, manake wakati wanashambulia wao wanatakiwa kukimbia kwenye flanks. Wao ndo wanaotengeneza hizo cross. Kwa nini? Kwa sababu anachokitengeneza Miguel Gamondi kwa mfano msimu uliopita ni kuwa na namba kubwa ya watu wanaolishambulia goli la mpinzani. Kwa hiyo kwenye upande mmoja ana beki kwa mfano ya Okwasi Atola amesogea juu, hapa ndani kwenye half space yuko Maxi Mpia Nzengeli. Pembeni ya Maxi Mpia Nzengeli.